Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 9 msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri, Safari ya Fukara kuelekea Ikulu kwa Rais. Tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi hii, lakini kumbuka mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine inayokwenda kwa jina la kwamba Nina Imani Kwamba Yatakuisha. Mambo gani haya kuweza kuisha? Basi usikose katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix utaipata hiyo. Lakini nikumbushe tulikuwa tumeishia katika sehemu ya 8 katika msimu wa pili, pale ambapo mke wa rais alikuwa ametekeleza mauaji ya mlinzi wa chumba cha usalama ambako kulikuwa kunapatikana CCTV camera, na mwisho wa siku kaenda kufuta video zote zilizokuwa zimerekodiwa na akarudi chumbani kwake. Aliingia bafuni kuoga, lakini bila kujua kwamba kwenye mkono wake kulikuwa kuna mabaki ya damu. Na alipokamata koki ya kufungulia bomba la mvua akaacha alama ya damu. Alioga na kujisafisha kabisa kila kona ya mwili wake, kisha akafunga bomba lenyewe na kwenda kujikausha maji mwilini mwake taratibu kabisa. Mtoto wa kike akaenda zake kulala kitandani. Ilikuwaje baada ya hapo? Ungana nami katika sehemu ya 9. Mtunzi ni Amani Hussein Kigoe, director weni. Kupitia YouTube channel Simulizi Mix unapata simulizi zetu kwa uzuri kabisa. Unaona bana, lakini kama unatumia iPhone kupitia 0677062012 tucheki WhatsApp utapata simulizi zetu. Kama unatumia Android basi cheki S-Mix app inayopatikana Google Play Store. Andika tu S-Mix app ukiunganisha bila kuacha nafasi, basi utaipata application ya bomba kabisa. Unapata simulizi kwa uzuri kabisa. Basi huu ni wasaa wa kuendelea na sehemu ya 9. Kujua nini kiliendelea ndani ya siri ndani ya Ikulu. Huu sasa utakuwa ni ujinga na uzembe wa hali ya juu sana. Rais alizungumza akiwa anaitazama ile maiti ambayo ilikuwa inaondolewa kwenye ile eneo. Mkuu, inavyoonekana humu ndani watu wako karibu ndio ambao wanafanya michezo kabisa. Mlinzi mmoja alisika akiwa anazungumza mbele ya rais. Sasa hiyo ni kazi ya nini kuwatambua? Si ni kazi yenu ninyi ama? Au mnataka mimi ndio niwe naangalia hao watu kila kitu ambacho wanakuwa wanakifanya wanataka kukifanya? Sina maana hiyo mkuu. Sasa naomba mnisikilize. Nataka kumtambua huyo mtu ama hao watu, hata kama nikiwa ni mimi, naomba mniletee mbele yangu mwenyewe nijihukumu mwenyewe, hata kama hukumu ya kunyongwa hadi kufa. Rais alizungumza akiwa anatazama wale walinzi ambao walikuwa mbele yake. Walinzi waliondoka na kumwacha rais akiwa na mwanae sambamba na mlinzi mmoja ambaye alikuwa anamlinda muda wote pale Ikulu. Lakini wakati akiwa anataka kuondoka, Emmanuel akaweza kuona alama za damu kwenye ule mlango wa kile chumba, na ndipo aliposimama na kumfanya babake asimame na kumtizama. Kuna nini? Rais aliuliza. Kuna damu hapa kwenye mlango. Taratibu rais na mlinzi wake alirudi hadi kwenye ule mlango na kuanza kutazama kwa umakini. Na hapo hapo rais aliamuru walinzi wake awapigie simu wapelelezi ili waje kuchukua hiyo damu ni ya nani na kwa nini iko mara pale. Maana ile maiti wakati wakiwa wanaichunguza hawakuikuta na jeraha lolote lile wala hawakukuta na damu sehemu yoyote ile. Wapelelezi walifika na kuanza kuikagua ile damu kwa kuchukua sampo yake. Lakini wakati Emmanuel na rais wakiwa wanazidi kuelekea eneo ambako ndiko kuna vyumba vya kulala, waliweza kuona tena tone la damu sakafuni na kutulia. Ina maana aliyefanya hili tukio ni mtu anaishi Ikulu? Rais alimuuliza mlinzi wake. Inawezekana mkuu. Hebu chukueni hapa na mkaikague. Rais alizungumza kwa anawaeleza wapelelezi wake. Wapelelezi hawakuwa nyuma nyuma, waliwahi kabisa na kwenda kuichukua na ile damu na nyingine ya sakafuni, kisha wakaondoka nayo tu wakimwacha mtu na babake wakiwa wanatazamana usoni na kama wakiwa wanajiuliza maswali, ni nani anayeweza akawa amefanya hilo tukio. Kila wakipiga hesabu wanaoishi hilo eneo ni wao, yani Rais, Emmanuel, Sara na mke wa rais, ukiongeza na watu labda tu labda walinzi. Hebu naomba utulie na ukae kimya kabisa, usizungumze chochote kile. Rais alimueleza mwanae. Sawa. Haya, nenda kalale. Emmanuel aliondoka na kumwacha rais akiwa amesimama na mlinzi wake, huku wakiwa ni kama wanataka kuzungumza jambo hivi. Walinzi wa hapa walikuwa wapi? Rais aliuliza. Baada ya wewe kutoka walibaki walinzi wawili mlangoni kwako. Mbona wapo? Sielewi mkuu. Okay, sawa, nimeshapata jibu, ngoja. Huku akienda kuingia chumbani kwake. Wakati rais akiwa anaingia chumbani kwake, huku nje alionekanika yule mlinzi akisimama mlangoni, na kwa bahati mbaya alipotazama kwenye mlango akaja kugundua kwamba kuna mabaki ya damu. Alitulia na kuyatazama kwa umakini, kisha akachukua kitambaa chake na kufuta, huku akiwa ni kama ana wasiwasi fulani hivi na mke wa rais. Rais alipokuwa ameingia chumbani alimkuta mkewe akiwa amelala usingizi mzito sana. Hakutaka kumwamsha moja kwa moja, alikwenda hadi bafuni na kuanza kutazama kila kona ile bafu. Alipotazama pembeni mahali walipokuwa wameweka nguo, alikutana na nguo alizokuwa amevaa mke wake, na alipoanza kuzikagua kwa umakini alikuja kugundua kwamba kulikuwa kuna matone ya damu kwenye hizo nguo. Haraka alichukua zile nguo na kuzikusanya sehemu moja, lakini alipokuwa anataka kutoka mle bafuni, macho yake akaenda kutua kwenye koki ya bomba, na ndipo alipokutana na alama za damu. Moja kwa moja rais akajikuta akiwa anagundua tu kwamba mkewe ndiye aliyefanya ile tukio la kumuua yule mkuu wa kitengo. Usoni alionekanika kuchukia sana, huku akiwa anachukua simu yake na kupiga picha ile koki.
Alipotoka bafuni na kwenda hadi mlangoni, alipofungua mlango alimkabidhi yule mlinzi zile nguo. Hebu nenda kawape wapelelezi hizi nguo, zina alama ya damu. Rais alizungumza huku akiwa anamkabidhi yule mlinzi zile nguo za mkewe. Mlinzi hakutaka kuleta longolongo, alichukua zile nguo na kuondoka zake, lakini huku nyuma wakati rais akiwa anataka kuingia ndani, alikutana na damu mlangoni na zikiwa kama zimefutwa na kitambaa ama kitu fulani kigumu hivi. Rais alitazama zile alama kisha akachomoa na yeye kitambaa chake na kuanza kufuta kwa umakini kabisa mpaka pale zile alama zilipokuwa zimefutika kabisa, kisha akaingia ndani kwenda kupumzika. Haraka alikwenda kuoga na kurudi zake kitandani kulala, lakini alipokuwa anamtazama vizuri mkewe mkononi, akaja kugundua kwamba kwenye kidole chake cha mwisho cha mkono wa kulia kulikuwa kuna jeraha la kukatwa na kitu chenye ncha kali hivi. Rais alimtazama mkewe na kubaki akiwa anajiuliza maswali mengi kichwani mwake, na maswali hayo yalikuwa yakihusu kwa nini mkewe anafanya mambo kama hayo na kwa nini afikie hatua ya kuweza kuua mtu. Kuna siri gani nyuma yake ukiachana na suala la yeye kuweza kuondolewa madarakani ama na matajiri? Alionekana dhahiri kabisa na kosa jibu na kujikuta akiwa anaamua kulala na kuachana na yale mambo. Asubuhi majira ya saa 4 akaonekanika Sam na mdogo wake Saleo akiwa wako mbele ya Big na wale jamaa zao ambao walikuwa wametandikwa risasi za miguu. Siku hiyo Big alikuwa amechukia kisawasawa kwa sababu ya kupoteza mzigo wake sambamba na pesa, na alikuwa yuko moto kweli kweli kwa sababu hata bosi wake alikuwa ambaye alikuwa yuko juu huko na yeye alikuwa amemwashia moto. Nimesema sikuelewi, nahitaji mzigo ama pesa ndani ya masaa 12 uwe umeshafanikisha hilo swala. Ilisikika sauti moja nzito kweli kweli ikitoka kwenye simu ya mezani kwa bwana Bigi. Sawa mkuu. Bigi alijikuta akiitikia unyenyekevu kuonesha ya kwamba huyo mtu huwaga anamuogopa hatari. Mwanaume alikata simu na macho yake yakawa hapo kwa wale jamaa ambao walikuwa wamekaa tu kwenye viti vya matairi na miguu yao ikiwa imefungwa bandage kwa majeraha ya hizo risasi. Kila mmoja nadhani kwamba amesikia kilichosemwa na bwana mkubwa hapa. Sasa sitokuwa na msamaha na mtu yoyote yule mpaka hizo mali zije hapa, iwe pesa ama mzigo wetu. Alitulia na kuwageukia wakina Samu ambao walionekanika muda mwingi wakiwa hapo kimya kumsikiliza Bigi kwa makini sana. Na hitaji ili mnisaidie. Sam na Saleh walijikuta wakiwa wanatazamana na kushauriana kitu kwa sekunde kadhaa, kisha wakamtazama. Hilo halina shida mkuu, Sam alijibu. Mtaweza kunisaidia? Ndio mkuu. Ndani ya saa 12? Ndio mkuu. Sam alikuwa anajibu kwa kujiamini sana na kumfanya Bigi abaki akiwa anashangaa na kujiuliza kwa nini wale watu walikuwa wanajiamini kiasi kile. Ila tunahitaji kujua huyo mtu yukoje tu, na kama unavyosema kwamba alikuwa amevaa kinyago, tunahitaji kabisa kujua hiko kinyago ni cha aina gani, Sam aliuliza. Bigi akawageukia wale watu ambao walikuwa wameporwa mzigo na kuwafokea ili kusudi waweze kutoa maelekezo yaliyokuwa yanahitajika na kina Sam. Jamaa kwa uoga wa kutaka kuuawa waliamua kutoa maelekezo na Sam na Saleh wakawa wameshajua, na walikuwa wamejua kwa sababu huo mchezo walikuwa wameshaucheza wao wenyewe, na aliyekwenda kuwapola hizo mali alikuwa si mwingine bali alikuwa ni Benson. Tupe masaa 4 tu na kila kitu kitakuwa mbele yako, Sam alijibu kwake anamtaka mwenzake aondoke. Masaa 4? Bigi aliuliza, lakini wakati huo akawa anasikia tu gari ya kina Sam ikiwa na unguruma huko nje kuashiria kwamba jamaa wameshaondoka zamani. Sasa ole wenu mzigo usirudi hapa. Aise, vichwa vyenu vitakuwa ni radi yangu. Bigi aliongea akiwa ameshikia bastola wale watu wake waliokuwa wameporwa mzigo. Huko ofisini kwa kina Sam alionekanika Benson akiwa amekaa ofisini kwake akiendelea tu kupanga panga zile pesa zilizokuwa ametoka kuwapola wale jamaa zao, na huku akiwa anacheka sana kwa sababu ya ule mchezo mchafu waliokuwa wameucheza. Alizihesabu na kuzipanga vizuri kabisa kwenye begi lao, kisha akatoa kiasi fulani hivi na kuweka kwenye drawer ya meza na kutulia, huku begi la madawa ya kulevya akiwa ameliweka tu chini kwenye drawer ya kabati ambalo lilikuwa liko nyuma yake. Huko nje shughuli za kibiashara yao zilikuwa zinaendelea kama kawaida, na wakina Mariamu walikuwa wako kazini tu kama kawaida, na mambo yalionekanika kwenda sawasawa kama walivyokuwa wanataka yaende. Kipindi hiko hata mtoto wake Benson alikuwa ameshaanza shule kwenye shule nyingine kabisa ambayo ilikuwa ina usalama mkubwa kwake, na watu wengi walikuwa hawafahamu kama ni mtoto wa Keri sambamba na bwana Benson, yani walifanya siri kwa ajili ya usalama wa mtoto wao. Gari ya kina Samu ilipaki nje ya ofisi yao huku Salehe na Samu wakiwa wanashuka na kuanza kuingia ndani. Alisikika Mariamu akiwa anaguna na kuwatizama kaka zake. Unaguna nini sasa? Salehe aliuliza. Yaani umesikia wewe peke yako? Achana na mimi wewe. Salehe alijibu huku akiwa anaondoka zake na kumfanya Samu abaki akicheka na kumtazama ndugu yake. Walisalimiana pale nje mtu na dada zake, kisha wakaingia ofisini alikokuwa amekaa bibi Keri ambaye alikuwa anaendelea tu na mahesabu yake huku akijipatia kikombe cha kahawa. Ndani ya nchi ya Kigoland kilimo kikubwa kilikuwa ni kahawa, na ndio maana muda mwingi hawa wakazi wa hii nchi walikuwa wakipendelea sana kunywa kahawa sana Kila mara wanapokuwa wanapata wasaa wa kutulia na kupumzika. Shem vipi? Saleh alisalimia huku akiwa anachukua kikombe chake na kwenda kujimiminia kahawa. Ah, safi za kuamka. Nzuri, tunaona leo mapema tunaanza kupiga mahesabu ili tusukumizie benki. Ah, si unajua tena mahesabu ni asubuhi bwana, jioni ni makusanyo tu. Kelly alijibu huku akiwa anacheka na kumfanya Salehe na yeye acheke huku akiwa anasimama kaunta. Mama watoto vipi? Sam alisalimia. Ah, safi baba watoto, naona kabisa leo sijui mliamkia wapi, maana asubuhi asubuhi tu badala ya kutokea ndani wenzetu mnatokea mitaani. Ah, kuhangaika tu watoto. Sam alijibu akiwa anapitiliza kwenda upande wa pili ambako kuna ofisi ya Benson. Eti mama watoto. Yaani wewe jamaa kujipaisha tu ujambo ati. Wewe uwezo wa kuwa na mtoto utautoa wapi wewe? Sare alimtania Sam na kumfanya Kelly abaki akicheka. Hebu acha ujinga wako Shem. Huku Kelly akiwa anampiga Sare begani. Ah, amezidi bwana. Yaani kila saa mama watoto tu mama watoto. Kwani sisi wengine sio baba watoto? Halafu na wewe unampendelea sana yule yani, eh? Yaani mtu akija hapa kwa mara ya kwanza anaweza kahisi kabisa yule jamaa ndo ulieza naye wewe. Sasa shida iko wapi jamani? Si wote waume zangu au? Ha, wewe hebu niache mie. Huku akicheka Saleh na kuondoka zake kwenda alikokuwa amekwenda kaka yake. Yaani huyu anapenda kula isee. Alisika Mariamu akiwa anasema huku akiwa anasimama alikokuwa amesimama kaka yake na macho yakiwa hapo kwa Salehe. Yaani wewe na kaka yako sijui hata tuseme eti ni mapacha ama mtu na mke mwenzie, hata sielewi yani. Kelly alidakia. Kama anapenda kula tusiseme jamani. Jamani, huku nilishamaliza kabisa kupanga, bado ile tu koramu ya pale upande ule wa pili kule. Alisikika Velo akiwa anazungumza huku akiwa anakuja na yeye pale kaunta alikuwa amesimama wenzake. We naye ka uvivu. Yaani mimi na wewe nani mvivu? Yaani wewe umekalia tu kola mmoja tangu tulipokuwa tumefungua hadi sasa hivi. Velo alizungumza huku akiwa anaenda kumimina kahawa kwenye kikombe chake. Hebu nichukulie na mimi dadangu kipenzi eh? Mariamu alizungumza. Unaumwa wewe sio bure. Velo alijibu kwa anakwenda kukaa kwenye kiti huku akiwa anashusha pumzi nzito kweli kweli kuashiria kwamba alikuwa amechoka sana. Na wewe si uende bwana ukachukue tu mwenyewe, yani pale tu wifi yangu unaona kwamba ni mbali. Jamani hivi haujui kwamba kumtuma dada yako ni raha? Una wazimu wewe. Basi chukua hapa ya kwangu. Kelly alizungumza akiwa anamtania Mariam. Yaani ninyi mato yako mimi? Huku Mariam akienda kumimina kahawa yake. Alionekanika Saleh akiwa anakaa kwenye kiti chake alichokuwa anakaa kila siku na macho yake yakiwa hapo kwa wenzake ambao walikuwa wametulia wakimsubiria yeye. Jamani, kama kawaida nishachukua 10% ya pesa niliyowachukulia wale jamaa na kiasi kilichobaki hiki hapa, huku akisogeza begi la hela mezani. Kazi nzuri sana. Saleh alidakia huku akiwa anachukua lile begi la hela na kulikagua. Mzigo wao? Sama kauliza. Au hapa? Huku Benson akiinama na kufungua drawer ya kabati na kuchomoa lile begi lenye madawa ya kulevya. Benson aliweka mezani na kubaki akiwa anawatazama wenzake na kusubiri wanataka kufanya nini juu ya vile vitu. Tunavipeleka vyote kwao. Samu alizungumza huku akiwa anachukua lile begi la madawa ya kulevya. What? Saleh alishtuka na kubaki akiwa anamtazama Sam na kuacha tele habari ya kukagua lile begi ambalo lilikuwa liko mikononi mwake. Itakuwa salama kwetu na kutupatia urahisi wa kuweza kumfikia mkuu wao. Sam alizungumza. Nimekuelewa. Benson alijibu akiwa anamtazama Saleh ambaye alikuwa bado anamshangaa Sam. Aise, bado sielewi jamani. Yaani mnasema kwamba hizi pesa na haya madawa tunawapelekea? Saleh akauliza tena. Ndio, Sam alijibu. Hamwezi kuwa serious jamaa zangu. Tulia, utajua nini ambacho tunachokimaanisha. Kwa sasa hivi hatutaki kabisa kurudi na faida kubwa. Tunachotakiwa hapa kuhusika nacho ni kuupata mzizi wa tatizo. Hata kama Sam. Kwani wasiwasi wako uko wapi ndugu yangu? 10% za hizo pesa tulishachukua kabisa na ziko mikononi mwetu. Benson aliongea akiwa anachukua begi la hela mikononi mwa Saleh. Haya, hamna shida. Saleh alijibu kishingo upande tu yani. Kiroho safi? Sam akauliza. Ndio. Ndani ya ikulu mambo yalikuwa yameiva sasa na kila mmoja alikuwa anajiandaa ili kwenda kupokea majibu ya DNA kuhusiana na watoto wa rais. Huko chumbani kwa rais alionekanika rais akiwa anamaliza kujiandaa, lakini baada ya sekunde kadhaa mlango uligongwa na alipokwenda kufungua alikutana na mlinzi wake akiwa ameshika makaratasi. Asante sana. Rais alishukuru kisha akafunga mlango na kubaki akitabasamu tu na macho yakiwa kwa mkewe. Ni nini? Mkewe aliuliza. Unataka kujua? Swali gani hilo sasa? Mkewe aliuliza akiwa ananyuka kule alikokuwa amekaa akiwa anajilemba. Kabla sijakupa haya makaratasi, naomba tukubaliane kitu hiki kimoja. Huku akikaa kitandani. Tukubaliane nini mimi na wewe? Au kwa sababu unaona kabisa majibu yanakaribia kutoka ndo unajifanya kwamba unataka urafiki na mimi? Ah, ni jambo tu makubaliano, sio lazima eti kwamba ni hiari yako tu kukubali ama kukataa. Alafu nataka tu ujue kwa kitu kimoja. Kuhusu majibu ya DNA mimi sina wasiwasi nayo kabisa hata kidogo. Akiwa anampatia zile karatasi mkeo ili apate kusoma. Mkeo alichukua zile karatasi na kukaa kwenye kiti huku akiwa anasoma taratibu kabisa na mumewe akiwa anamtazama kwa umakini mkubwa sana.
Chaguo ni lako, kunipatia ama kuondoa ushahidi wa zile picha zangu na video ambazo nilikuwa mimi na Vai, au nikupeleke kwenye sehemu husika kabisa kwa hiyo kesi ya mauaji. Huku mwanaume akiwa ananyanyuka na kwenda kujizama kwenye kioo. Mkewe sasa akaanza kuhisi kama amechanganyikiwa hivi na kutazama yale makaratasi mara mbili mbili zilizokuwa zinaonyesha ni wazi kwamba yeye ndiye amehusika kwenye mauaji ya yule mkuu wa kitengo, na ushahidi ulikuwa ni damu zake kukutwa kwenye eneo la tukio, sambamba na kisu kidogo alichokuwa anakitumia yule mlinzi kuonekana kwamba kuna damu zilikuwa zimegandiana na zimelingana kabisa vinasaba na madamu. Mke wa rais alimtazama mumewe ambaye alikuwa anaendelea tu kujitengeneza tu tai yake kwa madaha huku akiwa hana habari kabisa hata kidogo, na ndipo mwanamke alipoanza kuzichanachana zile karatasi na kuzitafuna hovyo hovyo zote huku akiwa anacheka. Rais aligeuka na kumtazama mkewe kwa hasira kabisa na kumsogelea, alibaki anatazama tu kila mmoja akiwa na hisia zake. Rais alikuwa ni mwenye sura ya hasira na mkewe akiwa anacheka kupitiliza na kuona kama vile amemkomoa mume wake kwa kutafuna ushahidi mwenyewe. Rais aliachana na mkewe na kwenda tena mlangoni, kisha akagonga mlango na kutoka. Baada ya sekunde kadhaa karudi akiwa na karatasi nyingi mkononi mwake na kuziweka mezani. Haya, kazi kwako. Kama utaweza kutafuna zote hizo na nyingine zipo hapo tu sebleni zinakusubiri eh? Rais alizungumza huku akiwa anakaa kitandani na macho yakiwa kwa mkewe. What? Mkewe aliuliza huku macho akiwa ameyatoa, utasema kwamba ameona jini ama kitu cha kutisha, huku akiwa anayatema yale makaratasi aliyokuwa ameyajaza mdomoni. Ah, tufanye biashara. Rais alizungumza huku akiwa anasimama na kunyosha mkono kwa mkewe. Mkewe hakuwa na jibu zaidi ya kubaki tu akiwa anatazama zile karatasi na kuzipitia moja baada ya nyingine kuhakikisha kwamba ni kweli ama alikuwa anachezewa mchezo. Alikuja kuthibitisha kwamba ni kweli zile karatasi zote zilikuwa zinaonesha ushahidi wa yeye kuwa muuaji wa mlinzi wa Ikulu aliyekuwa ni mkuu wa kitengo cha CCTV. Nakupa muda wa kujifikiria eh. Huku akiwa anatazama saa yake na kuanza kukusanya zile karatasi kwenye meza na kwenda kuziweka kwenye drawer ya kabati lao la nguo. Nadhani ni muda mwafaka kabisa wa kwenda kupokea majibu ya DNA. Rais alizungumza akiwa anaenda kumpatia mkono mkewe na huku usoni mwake akiwa anatabasamu. Mkewe alibaki ameganda tu kama mtu aliyechanganyikiwa na asijue afanye nini. Alijikuta akiwa anampatia mumewe mkono tu na kutoka nje, huku rais akiwa amemshika mkewe kiuno, na hata walinzi walikuwa wanaona walibaki wakiwa na shangaa, maana hawakuwahi kumuona rais na mkewe akiwa hapo kwenye hali kama ile. Unaambiwa kila walipokuwa wanapita walikuwa wanatazama tu kwa mshangao, kwa sababu haikuwa kawaida yao. Rais siku hiyo alikuwa ni mwenye furaha, utasema kuwa ndio alikuwa ametoka kumuoa huyo mwanamke. Unatakiwa kutabasamu kwa sababu leo hii tunaenda kuanza ukurasa wetu mpya kabisa wa maisha kwa kuwekwa watu wazi kabisa kwamba hawa ni watoto wetu halali kabisa. Rais alimnongoneza mkewe na kumfanya ashtuke na kumtazama mumewe. Tabasamu bwana. Rais alisisitiza huku akitabasamu kama kumuonesha mfano mkewe jinsi gani anavyotakiwa kufanya. Mke wa rais siku hiyo alikuwa ni kama ameshikwa akili kabisa na mumewe. Alijikuta tu kwamba naye akitabasamu tu na kuwafanya hata watu wapige makofi, maana ilikuwa ni tukio la ajabu ndani ya Ikulu. Mbona wanatuchanganya sana watu? Alisikika Sala akimuuliza kaka yake. Hebu tufuate mambo yetu. Hayo ya kwao na mahusiano yao si yatuhusu kabisa. Emmanuel alijibu akiwa anatembea tu kuelekea chumba maalum kabisa cha majibu. Watu wote waliokuwa wanahitajika kuingia kwenye hiko chumba waliingia na lango likafungwa, huko kila mmoja akiwa na shauku ya kupata hayo majibu. Watu waliokuwa na hamu sana na hayo majibu ni wakina Mzee Ponda Tope, kwa sababu walikuwa wana uhakika ya kwamba hao watoto sio wa rais, waliwarithi tu kutoka kwenye kituo cha kulea watoto yatima. Watu walitulia tu na kila upande ulikuwa umekaa mara pake, lakini kwa siku hiyo rais na mkewe walikuwa wamekaa pamoja kwenye kiti maalum kabisa kilichokuwa kimeandaliwa, na hata Mzee Ponda Tope alikuwa haelewi siku hiyo kwamba mwanae alikuwa amepewa nini kiasi cha kukubaliana kuwa na mpole kiasi kile. Hivi leo huyu mwanao ana nini lakini? Waziri mkuu alimuuliza Ponda Tope. Hata najua basi, maana namuona tu amepoa tu huyo, na wakati yeye ndiye ambaye alikuwa anang'ania ile swala. Ngoja tuone. Nadhani ndio muda mwafaka kuweza kupokea majibu kutoka kwenye jopo letu la madaktari. Alisikia Gideon akiwa anatoa taarifa kwa watu ambao walikuwa wamekaa ndani ya kile chumba. Upande utakaoanza kutoa majibu ni upande wa Mheshimiwa Rais. Laila alimalizia na kumpa nafasi dokta kutoka upande wa rais. Dokta alisogea hadi eneo maalum kabisa na kuanza kutoa ufafanuzi wake, kisha akatangaza matokeo ya DNA. Na alimaliza kutangaza matokeo ya majibu, akaonekanika Ponda Tope akistaajabu na kushangaa na kutamka ya kwamba haiwezekani na hayo majibu ni batili kabisa. Hayo majibu ni ya upande wenu. Hebu tokeni hapo waje na sisi madaktari wetu kwa upande wetu. Ponda Tope alizungumza kwa hasira kweli kweli, huku akiwa anamtaka yule dokta aondoke zake. Kweli yule dokta bwana upande wa rais akaondoka, na akaja sasa dokta wa upande wao, dokta ambaye wao walikuwa wanamuamini sana kupitiliza.
Nilikwambia lakini mapema ya kwamba leo maajabu yanaenda kutendeka tu, kwamba na sisi tuna watoto. Rais alizungumza kwa sauti ya chini kabisa, karibu kabisa na sikio la mkewe. Umefanya ujanja gani hapa? Hakuna ujanja mke wangu kipenzi. Si wote hapa tulikuwa tuko hapa ama? Inawezekana Mungu kaamua tu kabisa kutupatia zawadi baada ya kukaa nao tu kwa muda mrefu jamani. Upuuzi huo. Mkewe alizungumza huku akiwa anatulia tu na kumtazama dokta upande wao. Watu sasa walitulia kimya kabisa na kumtolea macho dokta alionekana kuwa ni kama vile kapatwa na wasiwasi kutangaza yale majibu, kwa sababu alijua fika kwamba akitangaza ukweli basi ule upande wa mzee Pondatope utamfanya kitu kibaya. Majibu ni kama yafuatavyo. Alitulia na kuanza kufunua funua makaratasi yake. Wewe, hebu tangaza basi, na maana muda wote tulikuwa tuliokupatia hautoshi kabisa kupanga makaratasi yako. Mbona mwenzako amefika tu hapo na ametangaza bila mbwembwe zote zile? Alisika mzee Pondatope akimuuliza yule dokta. Majibu ni kwamba watoto wote ni wa mheshimiwa rais na naomba ulinzi mheshimiwa. Dokta alipomaliza kusema hivyo kila mtu alibaki mdomo wazi, maana kuamini kama kweli ile jambo linaweza likawa liko vile. Kuna lingine? Rais alimuuliza mkewe. Hebu niache. Mkewe alizungumza huku akisimama na kutaka kuondoka, lakini alidakwa mkono na mumewe. Langu limekwisha, sasa kazi kwako kupambana na la kwako Ila njia yako ya kuokoka ni kufuta tu picha zote na video zote ambazo zinanihusu mimi. Kisha rais akaachana na mkewe na kwenda kukumbatiana watoto zake. Hili linawezekana vipi hili? Pondatope aliuliza huku akiwa anamtazama rais kwa hasira sana. Kuna mchezo umechezwa hapa? Mke wa rais alimjibu baba yake. Hakika, maana haiwezekani kabisa watoto wa kurisi majibu yaonekane kwamba ni wa kwake. Hebu ngoja, tutajua cha kufanya. Ehe, si ulisema kwamba una ushahidi wa rais kuhusu uchafu aliokuwa anaufanya Ikulu na mara zake? Alisikia mzee Pondatope akizungumza na mwanae. Kabla hata hajajibu, mke wa rais alijikuta akiwa anamtazama rais na kumwona akiwa ameshika karatasi za ushahidi wake, huku akimtazama kwa tabasamu pana na kumkonyeza. We Paula, sina kuuliza. Naam. Ushahidi wa mumeo kwamba alikuwa anafanya mapenzi na makamu wake wa rais uko wapi? Umepotea. Alijibu kwa kitazama chini kwa aibu kabisa, maana alikuwa anajua kwamba amemwangusha baba yake. Pumbavu, huna akili mbwa wewe. Huku mzee akimnasa kofi mwanae mbele za watu. Ghafla watu wote walikuwa kimya kabisa wakimtazama baba wa taifa lao akiwa anatemeka tu kwa hasira, na baadhi ya walinzi walikwenda kumshika na kumtaka atulie. Mke wa rais kwa aibu aliamua kuondoka zake tu akiwa analia na kuwafanya watu sasa waanze kutawanyika na kila mtu kwenda kwenye kitengo chake tu na kumwacha rais na mzee Pondatope wakizungumza. Asante sana kwa kujiweka wazi huku rais akimpatia mkono mzee Pondatope. Bado uko mikononi mwangu na usijipe asilimia zote ya kwamba eti umeshinda huu mchezo. Alisikika mzee Pondatope akizungumza na kuondoka zake. Lakini mzee, kuna chakula kimeandaliwa kwa ajili yetu tu, tunaweza kujumuika wote mezani. Kwani kwangu silagi. Huku akiondoka zake kwenda nje ili kusudi aondoke zake. Ikulu sasa ilipoa kwa muda. Yaani kila mtu alikuwa akishangaa tu kutokana na yale majibu. Wengi waliokuwa wanashangaa ni wale ambao walikuwa hawajui siri hiyo, ila waliokuwa wanajua ndio kwanza walikuwa wanajipongeza tu. Na pongezi nyingi zilikuwa zinaenda kwa bibi Leila aliyeweza kutambua hilo swala kwa sababu alikuwa ametumia akili kubwa sana. Wanahitajika kuondolewa usiku wa leo. Leila alizungumza akiwa anasimama na rais pembeni ya meza ya chakula. Sawa, nadhani kila kitu mama Mwaju sambamba na Faridi watakuwa wameshaandaa mazingira. Bila shaka. Sawa. Basi watu wote waanze kula na kuja mara moja. Kisha rais akawa anaelekea chumbani kwake. Akaonekana mke wa rais akiwa analia tu kwa akiwa amekaa kitandani, maana ilikuwa ni aibu kubwa yeye kuchapwa kibao mbele za watu wote ndani ya kile chumba. Mara mlango ulifunguliwa na kaingia mumewe, anavua tai yake huku akijifanya kumshangaa mkewe, huku akicheka kisirisiri. Rais alishindwa kujikaza, alijikuta akicheka kwa sauti na kukaa pembeni ya mkewe huku akijifanya kumbembeleza. Naomba uniache, lakini si natakiwa niwe karibu na wewe mke wangu. Nimesema niache huko, huku akimtandika kibao cha nguvu kweli kweli. Rais alisimama huku akiwa anaendelea kucheka tu na ikawa safarini kama amebadilishana, maana mwanzoni mkewe alikuwa akicheka na rais akionekana kuchukia. Ila sasa hivi rais amekuwa anacheka tu na mkewe akaonekana kulia kabisa. Rais alikwenda hadi kwenye simu na kunyanyua mkonga, kisha akajifanya kama anabonyeza bonyeza baadhi ya namba na kuweka sikioni kwa akiwa anaigizia kulia. Yes, hello. Umenipiga wewe baba, sasa mimi leo nitamshtakia nani sasa? Rais alikuwa anaigiza sauti ya mkewe huku akiwa anajifanya analia hivi. Kama unaweza mpe mmeo simu nizungumze naye. Rais Safari alizungumza sauti ya baba mkwe wake ambaye ndiye Pondatope huku akiwa anacheka na kuchukua simu na kumpatia mkewe. Baba anataka kuzungumza na wewe. Rais alizungumza akijifanya kufuta machozi usoni mwake. Mkewe alimtazama mumewe kisha akachukua ile simu yenyewe na kwenda kuipiga ukutani kwa hasira kweli kweli na kuanza kukatakata nyaya zenyewe kwa mkasi na kuanza kulia kwa hasira sana.
Rais alisikia akicheka mpaka mlangoni kwa walinzi wake, sauti yake ikawa inasikika. Ukimaliza kulia, nahitaji uendelee kupitia huu hapa ushahidi wako na nahitaji majibu ya ombi langu. Karibu tujumuike kusherehekea tu majibu ya DNA, huku mwanaume akitoka zake nje na kumwacha mkewe akiwa analia kwa uchungu kweli kweli, maana alikuwa amepatikana kweli kweli, sio kitoto. Ilionekanika gari ya kina Samu ikipaki mbele ya godown la Bigi, huku wakionekanika wenyewe wakiwa wanashuka wakiwa wamechakana kuumia kila mahali. Nguo zao zilikuwa zimetapakaa tu damu kila kona, lakini mikononi mwao walikuwa wamebeba mabegi ya pesa na yale ya madawa ya kulevya. Samu alikuwa amebeba mfuko wa madawa ya kulevya na mkono mwingine alikuwa ameshika kile kinyago alichokuwa amekivaa Benson wakati akiwa amekwenda kuwavamia wale jamaa. Saleh yeye alikuwa amebeba lile begi lenye pesa na wote wakaonekana kabisa wako hoi na wanatembea kwa kuchechemea hadi mbele ya Bigi. Wanaume hawakutaka hata maongezi mengi, wakatupia yale mabegi mezani na kile kinyago, kisha wakawa wamesimama tu kumsikiliza bosi wao atasemaje. Kwanza wale jamaa walipoona tu kile kinyago wakajikuta wakishtuka na kuwatazama kina Sam na kuwaona kweli jamaa walikuwa wamepambana kweli kweli na kuweza kuchukua ule mzigo na kumvua kile kinyago. Bigi cha kwanza alikisha ule mzigo na zile pesa, na alipoona kwamba ni kweli alinyanyua uso wake na kuwatazama wanyama ambao walikuwa wametulia tu wakiwa wanamtazama yeye kwa macho makali kweli kweli. Hakika nyie ni watu wa kazi kweli kweli, Bigi aliongea akiwa anawasogelea. Kila kitu tumeshakimaliza na tumefanikiwa kumua kabisa yani. Sam alizungumza kwa ujasiri mkubwa sana. Siku nyingine mwe mnaniletea hapa akiwa ni mzima kabisa ili ni mnyonge nyonge tu mwenyewe. Bigi alizungumza akiwa anachomoa bastola yake. Kwanza kila mtu alibaki kushangaa baada ya kuona Bigi anachomoa ile bastola yake, na hata Saleh na yeye alitaka kuchomoa kwake kwa nyuma nyuma, lakini Sam akamwahi na kumtuliza. Moja kwa moja Bigi aliwatwanga risasi wale watu wake na kuwaua wote, lakini akiamini kwamba sasa ndo muda wa kuweza kuamini wakina Sam. Kumbe ndugu yangu ndo kwanza alikuwa anajichimbia shimo la kuangamiza kabisa maisha yake. Bigi alirejea kwenye kiti chake huku akiwa anatoa baadhi ya maburungutu ya pesa na kuyaweka mezani na tabasamu pana kweli usoni mwake. Hizi zitakwenda kuwatibu majeraha yenu na kwenda kustarehe tu hata kama kisiwani kule kwa muda wa wiki nzima, kwa ajili tu ya kazi nzuri kabisa mlioifanya. Akiwa anawasogezea zile pesa. Shukrani sana bosi. Watu wawili waliitikia huku wakiwa wanachukua zile pesa. Mnaweza kwenda ila nitawapigia simu, kuna sehemu hivi nataka kwenda wote. Alisikia Bigi akiwa anaeleza wakina Sam. Wakina Sam walionekanika kuondoka, lakini walipishana na walinzi wa Bigi wakiingia kwenda kutoa maiti za wale jamaa ambao walikuwa wameuawa kwa kupiga risasi za vichwa. Mkuu, kila kitu kiko sawa na vijana wangu wapya kabisa wameweza kwenda kuchukua mzigo na pesa zote ninavyo mimi hapa mezani kwangu. Alisika Bigi akiwa anaongea kwa kujigamba kweli kweli huku akiwa anacheka. Safi sana Bigi, kazi nzuri sana. Nahitaji nione huo mzigo na hao vijana wako. Alisika mkuu wa kina Bigi huku akiwa anazungumza kwenye simu. Sawa mkuu, hakuna shida kabisa. Kisha mwanaume akakata simu na kuanza kuzihesabu zile pesa. Huko nje kwenye gari wakaonekanika Saleh na Samu akiwa anacheka huku akiwa anajifuta zile damu kwa vitambaa. Aise, hii kama ni filamu basi ni zaidi ya ile Squid Game, maana sio kwa mchezo tuliokuwa tumeucheza pale ndani. Alisikika Samu akizungumza huku akiwa yuko pembeni na kitambaa alichokuwa anajifutia zile damu za uongo na kuwasha gari yao, kisha wakaondoka zao. Ulikuwa umeshafika usiku, tunarudi ndani ya ikulu. Anaonekana kama mke wa rais akizungumza kwa siri kubwa sana na Gideon huku akiwa wako makini sana. Kwanza walijikuta wakiwa wanachapana madenda ya haja, maana walikuwa na muda hawajafanya ule mchezo wao kwa sababu tu wa watu ni wapenzi tangu zamani. Walipomaliza kwanza wakakumbusha kale ka mchezo kao, na ndipo walipoanza kuzungumza mambo yao ambayo walikuwa wamefanya wakutane pale. Huo ndio ukweli, na wale watoto wawili ni wa rais. Na alizaa na mwanamke ambaye ameshafariki tayari. Na sio hao tu, bali ana mtoto mwingine wa kiume yuko mtaani, lakini sijafanikiwa kabisa kumuona mpaka sasa hivi na sijui anafananaje yani. Gideon aliongea akiwa ni mtu makini sana. Kwa nini kusema tangu mwanzo mpaka tunaenda kulazalilika pale mbele za watu? Nilikosa muda na nafasi ya kuweza kuelezea kitu nielewe kwa sababu sasa hivi nimebanwa sana, sitaki kuwa free kila muda. Sawa, sasa tunafanyaje? Maana ule ushahidi wote tuliokuwa tumeutegemea kwamba tutaweza kumwangusha rais nishaufuta na simu yangu imeshaharibiwa kabisa. Ina maana hukumtumia mtu yoyote? Sikufanikiwa kufanya hivyo. Hapo ndipo nilipokosea sasa. Tunafanyaje? Ila kuna kitu nimegundua hapa. Kitu gani? Mke wa rais aliuliza akiwa anamtazama Gideon usoni. Usiku rais anawatorosha watoto zake na hao ndio silaha yetu kubwa kabisa sisi kuweza kumshika pabaya. Tukiweza kuwapata watoto basi jua kabisa fika kwamba tunaweza kabisa tukamfanya chochote tunachokitaka sisi. Yes, wazo zuri sana hilo.
Kwa hiyo inahitajika kwenda kuwateka tu na kwenda kuwaficha mafichoni ili tuweze kumshinikiza rais aachie madaraka. Unasubiri nini sasa? Ndio nilikuwa nimekuja kukupa taarifa, maana natoka usiku huu huu kwenda kutekeleza hilo swala. Sawa, nikutakia tu kazi njema. Mke wa rais alimaliza kwa kumpiga busu Gideon. Kila mmoja aliondoka kupitia njia yake na Gideon akaonekana kwenda ofisini kwake na kufunga mlango kwa ndani, kisha akaenda kwenye chemba yake na kuondoa mfuniko na kwenda kutokea kwenye ule mtaro wa maji machafu. Tukumbuke huu mtaro aliweza kugundua Mzee Sele wakati akiwa anafanya uchunguzi wake. Gideon alitoka zake nje porini kabisa na kwenda kuchukua pikipiki yake huku akiwa anafanya mawasiliano na watu ambao alikuwa anawajua yeye na kuondoka zake. Asubuhi bwana kuliko pambazuka, akaonekanika mke wa rais akiingia ofisini kwa mume wake na huku akiwa anacheka kuashiria kwamba na yeye ana habari njema kwa mumewe. Una nini? Mbona unacheka cheka tu wakati jana tu ulikuwa unalialia ovyo ovyo wewe? Kutesa kwa zamu bwana. Una maana gani? Ulisahau simu yako chumbani na kuna mtu alikuwa anakupigia sana alfajiri ya leo. Huku akiwa anampatia mumewe simu yake. Haraka rais alitazama ile simu na kugundua kwamba ni Mzee Faridi ndiye ambaye alikuwa anampigia kila mara, na alipokuja kumpigia alijikuta kibaka na shangaa taarifa alizokuwa anapewa na Mzee Faridi. Unahusika wewe kwenye hili eh? Rais alimuuliza mkewe. Nahusika vipi mimi wakati jana ilikuwa ni siku yangu mbaya sana wewe? Na kama nigundua kwamba unahusika basi jua kabisa kwamba nitakuchinja kama kuku wewe. Huku rais akiwa ananyanyuka. Bana basi tuje tuone katika episode ya mwisho kabisa, episode ya 10, watu wanavyochinjana kama kuku humu ndani ya Ikulu. Kweli mke wa rais kahusika na rais kashamwahidi kwamba nikijua unahusika nitakuchinja kama kuku. Bwana bwana bwana. Tukutane katika sehemu ya 10 na ya mwisho, lakini kumbuka mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nzuri inayoitwa kwamba nina imani yatakuisha. Ni mambo gani yaliyotokea katika maisha ya mtu anayesema kwamba ana imani kwamba yatakwisha? Majibu utapata katika simulizi hiyo. Cha msingi usikose sehemu ya 10, tumalize na hii simulizi kabisa, ambako mbivu na mbichi zinaenda kugundulika na pengine wananchi wakapata uhuru wao moja kwa moja au wakabaki kuwa ni watumwa moja kwa moja. Tukutane katika sehemu ya mwisho, itakuwa ni sehemu ya 10 msimu wa pili.